Zote Wakurungu wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Zari the Boss Lady na Juma Lokole, na hii imetokea baada ya posti ya Zari kuleta gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sikiliza story nzima ipo hivi. Leo ni siku ya kuzaliwa ya Pinto ambaye ni mtoto wa Zari the Boss Lady, na kama ilivyo kawaida ya Zari bana akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno mengi kinoma noma. Sasa mwisho wa siku kile ambacho alikiandika kale chini, basi Juma Lokole akaja akacomment, na kile ambacho alicomment Juma Lokole ndicho ambacho kafanya Kurungwa kupata maswali mengi sana na gumzo likawa ni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Zari the Boss Lady aliposti pia picha ya Pinto na kuandika maneno kama hivi: help me wish my son happy 18th birthday. Only God know how I played to be here this day, being in my first child. I spent most of my days looking at you, wondering what you will be like. And by God's grace, here we are here, so blessed. Happy birthday and praying for many more blessing year of life ahead. I love you, Pinto. Na kile ambacho amekiandika bana pale chini, basi Juma Lokole akaja akacomment kupitia ukurasa wake wa Juma Lokole 2 official na akasema kwamba Mungu kaumba na mama kalea, umekuza Pinto, I love you baba, nitakuja Sauzi kwa ajili yako. Na kile ambacho amekiandika bana kikazua mjadala mkubwa sana kupitia mtandao wa kijamii. Stories zikawa ni mingi sana, mashabiki wakawa wanasema kwamba kile ambacho alikifanya Juma Lokole bana sio kitu kizuri sana, na watu wakasema kwamba mbona Pinto hapendi mashoga, na watu wengi sana wakaonyesha kudoubt na kile ambacho alikuwa amekiandika Juma Lokole. Mbanga zikawa ni nyingi sana kupitia mtandao wa kijamii, na hii basi ikawarejesha Wakurungwa kwenye zile story za Raphael. Na unapozungumzia bwana Raphael ni mtoto ambaye alimake headline sana kupitia mtandao wa kijamii, mtoto wa Zari. Kulingana na ile video ambayo alikuwa amejirekodi akiwa amezungumzia kuhusiana na issue za ushoga, mambo akawa ni mengi kidogo noma kupitia mtandao wa kijamii. Lakini pia anapomzungumzia Juma Lokole pia naye anaweza kuwa ameandika kwa uzuri kinoma noma, kwa sababu Juma Lokole pia anaonekana kwamba ni mtu wa karibu pia katika familia kwa Zari the Boss Lady. Nikumbushe kwamba kwa kipindi cha karibuni hivi nyuma kwa kuna zile issue za magari ambayo anamiliki Zari the Boss Lady, na mwisho siku pia Juma Lokole akawa anamtetea sana Zari kusema kwamba Zari ni mtu ambaye ananunua magari yake mwenyewe kabisa, wala hanunui magari ya kukodi. Na kile ambacho alikuwa anaonekana kwamba anamtetea, watu pia akazungumza kuhusiana na issue hiyo, akasema kwamba Juma Lokole bana ni Yuda, kuna muda huwaga anamsaliti Zari, lakini kuna muda mwingine huwaga anamuongelea kwa mazuri. Nikukumbushe pia kuna issue ya Juma Lokole kumzungumzia Zari vibaya katika mwaka huu 2021 pale ambapo alisambaza picha za kusema kwamba Zari bana ni kibonge kidogo, yaani unene wake ni kama shaboko, na story zikawa ni mingi. Na pale ambapo story hizi zikamfikia Zari, kama kawaida yake friji lake huwaga aligandishi, basi akawa ametoa maneno ambayo yalikuwa yamemkasirisha sana Juma Lokole. Lakini mwisho wa siku kile ambacho kinadaiwa kwamba Mama Dangote aliingilia kati mjadala, na mwisho wa siku mjadala ukawa ni mzuri ama mambo yakawa ni mazuri kinoma noma. Basi ndivyo ambavyo watu wakawa wamezungumza mambo mengi sana kulingana na kile ambacho kilikuwa kimetokea, si ndio? Story ni mingi sana mjini kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya Juma Lokole bana comment yake kuleta gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Na wewe unaweza kaniandikia comment yako kile ambacho amekiandika Juma Lokole. Unaona kwamba ni sahihi kwa Juma Lokole kuandika kile ambacho amekiandika? Basi itakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Hakikisha kwamba umesha subscribe mchongo, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoka mjini YouTube. Alafu itakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Katika mwaka huu 2021 tushakumilikisha hii kuwa ni yako kabisa. Chenye wewe unahitaji kufanya ni kuhakikisha kwamba usha subscribe, ushagusa alama kengele hapo chini, lakini pia hakikisha kwamba una share zaidi na zaidi kile ambacho utakuwa unakitazama kupitia Kim Media, itakuwa ni nzuri Tamsafi OG. Kwa spidi ya 5G tunaingia kitaani kuhakikisha kwamba na Sakura inabidi kuletea simu ujazo wa burudani, alafu pia inakuwa ni nzuri, inakuwa ni tamu, pia inakuwa ni OG, si ndio? Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama Otman Rogers, lakini pia tufollow kupitia Instagram page yetu tunatumia kama Kim Media, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana kwa time yako nzuri na kipekee kupitia Kim Media. Bana niseme kwamba mpaka time nyingine tena, bye bye na kwaheri kwa sasa.